Kuna bango ambalo lipo maeneo ya Kinondoni Manyanya, Dar es Salaam, bango ambalo linamuonyesha Harmonize pamoja na Kajala, alafu limeandikwa Lovers. So ni picha hiyo ambayo kwa kweli imetrendi sana mtandaoni toka siku ya juzi, na watu wameendelea kufuatilia ili kujua haswa ni nani ambaye ameliweka, lakini kadri siku ambavyo zinakwenda inaonekana ni Harmonize ndiye ambaye ameliweka bango, kwa sababu akiwa kwenye shule ile ya sekondari Alpha ambapo alikwenda kuperform kwenye mahafali, aliweza kuzungumza hata bango alioni. Inaonekana kabisa kumbe Harmonize ndo ameliweka hilo bango. Kwa hiyo watu wengi wametambua kwamba pengine Harmonize ndo ameliweka hilo bango. Sasa kutokana na hivyo, bango lina trend sana sasa hivi na watu wanajiuliza imekuwaje tena Harmonize anataka kurudi kwenye penzi la Kajala. Lakini kingine ambacho pia kimeonyesha kwamba ni wazi huenda Harmonize kaliweka hilo bango ni namna ambavyo anaandika mambo kwenye mtandao wake wa Instagram, hasa Insta story pale anaandika maneno mazito, anaandika maneno ambayo yanaonekana ana msongo wa mawazo wa kutamani kurejea kwa penzi lake na Kajala. Ameandika maneno mengi sana, nimemisi, hata Konde Gang wanajua, umeona. Akaomba pia msamaha kwa mwanae na Kajala ambaye ni Paula kwa yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma na nini, lakini nasema tafadhali Mungu rudisha familia yangu na nini. Anazungumza maneno mengi mengi sana ambayo yanaonyesha wazi kabisa Harmonize kwa kweli anatamani penzi lake na Kajala liweze kurejea na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye story ambayo imepita tukizungumzia hasa Harmonize ambapo anamlilia Kajala, tumezungumza kuhusiana na reaction upande wa pili wa Kajala pamoja na mwanae Paula. Wao hawajasema chochote kile, yani wamekuwa kimya, hawajasema chochote kile. Lakini sasa inavyosemekana, kwa mjibu wa taarifa za Wambea Smart, namzungumzia mtangazaji wa kipindi cha ICU ambaye anafahamika kama Kamanda Mzee Mkavu. Bwana huyu Kamanda ameweza kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram, huyu Kwisa huyu ameandika kwamba exclusive, unaambiwa bango la Huba Zito lililopo maeneo ya Kinondoni Manyanya linaenda kushushwa na Mama Paula leo leo, na analichoma kibiriti mbele ya Kadamnasi. Yaani hapa ICU tuko macho juu juu, tunasubiri tukio tulishuhudie live. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba inasemekana za chini chini, chini ya kapeti, wanasema za ndani kabisa, ni hivi: bibie Kajala bwana ana mpango wa kwenda kulichoma bango, kuliondoa, kulipiga moto. Sasa naomba nifahamishe tu bwana, kuweka bango barabarani kubwa kama hilo sio pesa ndogo. Inategemeana na kampuni, lakini mara nyingi unaweza kukuta kuweka bango kwa namna hiyo unaweza kukuta mpaka milioni 7 kwa mwezi. Yani ndani ya mwezi mmoja unalipia milioni 7 unaweka hilo bango. Umeona, wengine wanakwenda mpaka milioni 10, inategemeana na ukubwa lakini na namna ambavyo mtataka likae. Kuna mabango mengine yana taa, kuna mengine ya TV kabisa. Kwa hiyo bei zinatofautiana kulingana na bango ambalo umeliweka hapo. Kwa hiyo pengine Harmonize kwa ukubwa hili bango inawezekana ni lile la gharama ya milioni 7 ambalo limetundikwa hapo. Sasa itakwenda kushushwa likiwa lina kama siku 3 tu toka liwekwe ama vipi? Na tunaendelea kusubiri kwa hamu zote kuhakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho kitatokea. Sasa kikubwa salia na swali, je, Kajala atalishusha bango na kulichoma moto ama atapotezea? Wacha tusubiri. Kikubwa subscribe channel yetu hapo, lakini pia hakikisha unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Ukisema ukae mbali tu, hakika utapitwa na mengi sana ambayo yanaendelea duniani, au sio? Asante sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa Online. Tunasema Msasa sasa zaidi.